Miongoni mwa msanii ambaye atakuja kuchukua sana mashabiki wengi hapa nchini Tanzania basi ni Founder TZ, kwa sababu dogo huyu bwana mwenye umri wa miaka 14 ni dogo ambaye amekuja na staili yake tofauti kwenye tasnia hii ya muziki. Umri wake na mashairi ambayo amekuwa akiyaimba ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvitazama kwa jicho la kikawaida. Sasa dogo huyu bwana ana ukaribu mkubwa sana na watu wa Wasafi hivi sasa kwa sababu yuko mikono salama kwa Babu Tale, na ameonyesha kukubali kazi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitoa, yaani nyimbo zake ambazo amekuwa akizifanya. Na katika moja ya ngoma ambayo ameonyesha kuikubali sana ni ngoma ya Komando ya kwake G Nako akimshirikisha Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akitumia ngoma hii kwenye baadhi ya posti zake Instagram, kwenye Insta story yake, lakini kwenye posti za kawaida amekuwa akishare kwa kusindikiza ngoma ya Komando. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba Founder TZ ameweza kukubali mziki wa Simba la Masimba Dangote ambaye ni Diamond Platnumz, huku akisema kwamba anatamani kuwa na brandi kama Diamond, kwa sababu tukiangalia Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana hivi sasa kimataifa, lakini sio tu kimataifa, kwa sababu hata katika soko la ndani amekuwa akiibua vipaji vingi. Mtu kama D-Voice tumeona hivi sasa ameweza kutambulisha WCB Wasafi, na talanta yake imeonekana sio tu kwenye singeli bali hata kwenye aina nyingine za muziki kama vile amapiano pamoja na bongo flavor. Hii ni kutokana na albamu yake ya Swahili Kid ambayo inafanya vizuri hivi sasa kupitia kwenye platforms mbalimbali. Sasa Founder TZ tayari ameonyesha kukubali kazi ya Diamond Platnumz akiwa na G Nako, ambayo ngoma ya Komando hivi sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, na hii ikiwa ni kubwa sana kwa msanii G Nako kuweza kupata kolabo na Diamond Platnumz. Huenda labda kuna ngoma nyingine ambayo inakuja, au labda kwenye ile EP ambayo Founder TZ ameifanya, labda kuna mikono mizuri sana ambayo imefanyika pale na maproducer kama S2 Keys pamoja na Lizer Classic. Labda huenda ni katika moja tu ya kuendelea kushare zile kazi akiwa ni kama mwanafamilia wa WCB Wasafi. Sasa kwa taarifa nyingine nyingi zaidi mtazamaji, basi ni kuombe uendelee kusalia na ZTV hapa hapa kila siku, ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, na hii ni ZTV.